John Heche, kiongozi wa CHADEMA, amekuja na msimamo unaowakilisha CHADEMA. Sasa amekuja na kauli ambazo zinaibua maswali mengi, ambapo wengine wanahoji au CHADEMA hawataki tuwe na nchi. Sasa ni kauli gani hizo? Kauli hizo ni pamoja na kauli inayosema kuwa Tanzania itawaliwe na AU au SADC. Hii ni moja tu, zipo kauli nyingi zilizotolewa. Ukitazama video hii mpaka mwisho utazifahamu zote na utapata uchambuzi wa kina kuhusu kauli hizo. Sasa tuanze na kauli ya kwanza. Tanzania iongozwe na AU au SADC. Sasa kwa nini John Heche anakuja na kauli hii? Yeye mwenyewe kwanza ana sababu gani za kusema Tanzania itawaliwe na SADC ama itawaliwe na Umoja wa Afrika ikiitwa AU? Yeye binafsi anaamini italeta utulivu, anaamini italeta uhuru wa kujieleza, lakini anaamini italeta uchaguzi mpya. Sasa pengine Heche hafahamu kuongozwa na SADC maana yake ni kwamba, yani kuongozwa na SADC, kuongozwa na AU maana yake ni kwamba tutaongozwa na Kagame, tutaongozwa na Ramaphosa, tutaongozwa na Museveni, tutaongozwa na Kenya, tutaongozwa mpaka na Burundi, tutaongozwa na Somalia. Si unaongozwa na Afrika, unaongozwa na AU, utaongozwa na Somalia, utaongozwa na Misri, utaongozwa na Libya, utaongozwa mpaka na Afrika ya Kati. Sasa hili ni tusi, hili ni tusi kwa Watanzania kwamba hawawezi kujiongoza wenyewe. Hakuna Mtanzania timamu atakayekubali kuweka nchi yake rehani na kupoteza uhuru. Sasa tamaa ya madaraka isitufanye tufikie hatua ya kuweka rehani uhuru wetu, kwamba kwa sababu tu tunataka tuingie madarakani na sisi tuje na hoja ambazo haziweki rehani uhuru wetu tulionao. Hiyo ni hoja ya kwanza na nimemalizana nayo. Sasa tuingie katika hoja ya pili. Hoja ya pili, CHADEMA wanakuja na msimamo kwamba Tanzania isiuziwe silaha. Wamekuja na hoja hiyo kwamba watashinikiza na wanashinikiza kwamba Tanzania isiuziwe silaha. Hii ni hoja ya pili. Sasa nchi bila silaha maana yake ni kwamba tutavamiwa na adui. Ndani ya nchi tuna adui, lakini pia nje ya nchi yetu tuna adui. Kwa hiyo tuna adui ndani, lakini pia tuna adui nje. Sasa bila silaha askari watapambana vipi na majambazi tu yaliyoko ndani? Majambazi tu, majambazi tu, utapambana nayo vipi bila silaha? Nchi bila silaha ni nchi ambayo inajiandaa kupotea. Wakorofi wamejaa kila kona, wanavizia, wanawasubiri tu mjisahau, mlegee, washughulike na nyinyi. Sasa hii ni hoja ya pili, akisema kwamba Tanzania isiuziwe silaha. Sasa kabla hatujaendelea na uchambuzi zaidi, kuna maswali yanaibuka kuhusiana na haya mawili ambayo tayari tumeyazungumza. Kuna nchi imewahi kukutana na hali hii kwamba je, kuna nchi ambayo imewahi kuwa chini ya jumuiya za kimataifa, labda kuta nchi iko chini labda ya Umoja wa Afrika, Umoja wa Dunia, Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kuna nchi imewahi kuwa katika hali hii? Ndio, zipo nchi ambazo zimewahi kuongozwa katika umoja, lakini ni kipindi ambacho tulikuwa bado hatujapata uhuru. Tanganyika ikipigania uhuru wake. Tanganyika wakati inapigania uhuru haikuwa chini ya nchi yoyote. Tanganyika wakati inapigania uhuru wake ilikuwa chini ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sisi wakati tunapigania uhuru hatukuwa chini ya nchi yoyote, tulikuwa chini ya Umoja wa Mataifa, ambako Heche na CHADEMA wanataka kuturejesha. Sasa ni simanzi kubwa kama Heche anataka kuturudisha huko. Anataka kuturudisha huko. Tulishatoka huko tukapigania uhuru, tukaupata uhuru wetu. Sasa hoja ya pili, kuna nchi imewahi kutokuuziwa silaha kama ambavyo inashinikizwa sasa Tanzania isiuziwe silaha? Jibu ndio. Zipo nchi ambazo mpaka leo haziruhusiwi kuuziwa silaha. Msikilizaji wangu anatamani kufahamu ni nchi gani hizo. Nchi ya kwanza, Korea Kaskazini. Korea Kaskazini iliwekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa isiuziwe silaha. Kwa nini? Korea Kaskazini waliwekewa vikwazo wasiuziwe silaha kwa sababu wanamiliki nyuklia. Kwa hiyo hii ikawafanya wasiuziwe silaha. Nchi ya pili ambayo haiuziwi silaha mpaka leo ni Iran. Irani hawauziwi silaha. Hawauziwi silaha, sababu ni ile ile kama sababu iliyotokea kwa Korea Kaskazini, kwa sababu wanamiliki nyuklia. Sasa usijifananishe sasa na Korea Kaskazini ukajifananisha na Irani. Hawa wote Korea Kaskazini na Irani wanatengeneza silaha zao. Irani anatengeneza silaha zake. Kwa hiyo hata usipomuuzia silaha hujamkomoa. Lakini Korea Kaskazini naye anatengeneza silaha zake, hata usipomuuzia silaha zako hujamkomoa. Pamoja na kwamba hawauziwi silaha, lakini bado wana mahusiano mazuri na Urusi. Kwa hiyo silaha kama Vitomatic, Kalashnikov, AK-47 zinaingia, silaha kutoka Urusi zinaingia katika mataifa. Ni kweli haiuziwi silaha, lakini Irani ana mashirikiano mazuri na Urusi. Korea Kaskazini ana ushirikiano mzuri na China, ana ushirikiano mzuri na Russia. Sasa tuje kwa kesi ya Tanzania. Kusema Tanzania isiuziwe silaha, hii inaleta hisia kwamba sasa CHADEMA ni kweli tunajenga nchi ama tunaibomoa? Kweli kabisa hizi kauli hizi ni kauli kabisa hizi ambazo kweli kabisa tunataka kupambana, tunajenga nchi yetu kweli ama tunaharibu? Ama CHADEMA hawataki sasa tuwe na nchi bila silaha. Mpaka naogopa kauli hii, nchi bila silaha. Sasa tutajilinda vipi na adui yuko anazengea zengea hapo pembeni? Sasa hata maoni ya wananchi katika kauli hizi za CHADEMA yamekuwa maoni hasi. Unapokuja na maoni, zingatia sana. Kwa kimombo wanasema the mood of the people. Siwanyang'anye wananchi nchi yao. Sitaki kuwafanya Watanzania eti watawaliwe na Umoja wa Mataifa, eti watawaliwe na Umoja wa Afrika. Kweli sisi tutawaliwe na Burundi, tutawaliwe na Rwanda? Tanzania iliyopigania uhuru wa Afrika. Tanzania ndiyo lilikuwa sehemu ambayo ilitumiwa na wapigania uhuru. Pigania uhuru wote, Frelimo. Nenda kote kina Samora Machel, wapigania uhuru wote unaowafahamu Afrika. Bezi, ngome kubwa ilikuwa ni Tanzania. Sasa viongozi wetu hawa wa CHADEMA nina mashaka historia kweli wanaijua. Sasa John Heche pengine tusimlaumu, pengine historia ya Tanzania haifahamu. Sasa kama haifahamu ajifunze. Heche amesoma Kenya, kwa hiyo pengine amesoma historia ya Kenya, historia ya Tanzania haifahamu vizuri. Sasa kama haifahamu, tumwelimishe, tumwambie. Ni aibu na matusi kuwaambia Watanzania eti watawaliwe na Afrika ya Kusini. Sisi ndio tumeleta uhuru wa Afrika ya Kusini. Sisi ndio tumeleta uhuru wa mataifa yote ya Afrika.
Na mpaka leo hii sisi tunalinda amani Kongo. Hivi Wakongo watajisikiaje wakisikia eti Tanzania inatawala? Kwa hiyo sasa tunatawaliwa na Kongo sasa. Tunatawaliwa na Burundi, tunatawaliwa na Kagame, tunatawaliwa na Rwanda. Kwa hiyo Watanzania tuwasaidie viongozi wetu wa vyama vyetu kuwaeleza ukweli. Lakini kubwa tumsaidie Heche kuifahamu historia. Hata hivyo inashangaza kwamba hili ni tamko la chama. Ni kweli ni tamko la chama ama Heche alikaa peke yake akaandika alichokiandika? Kusema kweli sina majibu ya swali hili na leo litaninyima usingizi.